Kongwe. Angalia vile ngali iliingia hapa tukongwe. Sasa sisi tutafanya nini? President.
Habari, habari.
Poa sana. Karibu.
Habari zenu?
Poa sana. Leo tumeona ndani.
Wapi?
Ukimalizia tutashukuru sana na hata tumeshukuru kuona baba yetu huku. Leo tuko na furaha sana.
Vile vile tumeweka pesa mara ya kwanza tangu tuwe nchi huru, tumeweka pesa bilioni 35 kwa program ya housing, ya markets na ya hostels ya watu wa hapa Machakos County. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, si mimi nilikuja kupatiana manyumba ilikuwa tayari hapa Machakos. Sasa iko nyumba ingine 11,000 tunajenga. Iko soko 20 mpya tunajenga ya Machakos County. Iko hostels ya watoto wetu pale Machakos University tunajenga hostel ya watoto 2,500. Pale kwa Technical Training College tunajenga hostels in Machakos County ya watoto 7,000, wanafunzi 7,000 watapata mahali pa kuishi kama hostels hapa Machakos County. Na tumeweka pesa ya kutosha kwa sababu ya program yetu ya housing. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wakati niliwaambia watu wa Machakos ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, tutapanga maendeleo ya Machakos vile vile. Leo mimi nimefika hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Makaveti kwenda Changala mpaka Iuni, tuunganishe lami ya pande hii na lami ya pande ile. Kilomita karibu 20 tunawajengea, tunaweka lami. Na sio hii peke yake, tuko na barabara 7 mpya Machakos County. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa bajeti yetu kujenga barabara kilomita 200 mpya hapa Machakos County, na kuendeleza zile zingine barabara 8 ambazo zilikuwa zimekwama pale mbeleni. Pia tumeweka pesa, tunazikamilisha barabara 8 na tumeanzisha barabara 7 mpya. Jameni, watu wa Machakos, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, na sio hii barabara peke yake. Akaenda akasema ati anataka avunje mambo ya housing levy, avunje mambo ya housing. Mimi namuuliza wewe, hata kama umelipwa, hata kama umekodeshwa, hata kama umetumwa na kupangwa, wewe unasema unasimamisha housing. Wale vijana 1,100,000 wanafanya kazi kwa housing, wanafanya kazi kwa markets, wanafanya kazi kwa hostels. Wewe utawapeleka wapi? Uko na alternative? Hao watu wako na alternative? Wako na kazi ya mpango ya mbadala? Ya watu wako chini sana bwana. Wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee? Tupange barabara, tujenge. Tujenge masoko, tujenge mahousing, tujenge pamoja na hostel na kila kitu tupange, tuunganishe stima, tuweke maji. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niseme asante sana, si ndio? Mnasema huku ni tutam, hii Machakos ni tutam. Wale watu tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, watakutana na sisi ama namna gani? Bas, mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili, watapima, wataweka kwa mizani, watajua ni nani yako na ajenda, nani hana, ama namna gani? Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, Enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Tumia akili kidogo. Wacha kuonekana wewe ni kibaraka. Hata kama umeambiwa kwenda pinga housing, usikuje kusema ati shida ya housing ati ni kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa kwa stairs. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ufala. Tafuta a better argument ndio uonekane hata uko na akili. Ama namna gani? Ama hata mwingine alienda akaulizwa, akaambiwa, wewe siku yako ya kwanza kwa ukipata kuwa kiongozi ni gani? Ati mimi nitafutilia mbali SHA. Akaulizwa, wewe unajua SHA iko na sheria? Sheria tano utafuta namna gani? Akaanza kutapatapa hapo, akaanza kutapatapa hapo. Unajua sasa wewe my friend, hata kama umetumwa, hata kama umekubali kuwa puppet, hata kama umekubali kuwa kibaraka, hata kama umetumwa kuja kupinga SHA, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Wacha kuja kujiaibisha, unaonekana mtu fala kwa sababu ukiulizwa wewe unasema SHA ifungwe. Uko na replacement? Uko na alternative? Hana. Sasa huna alternative, huna argument na umetumwa. Hata kama umelipwa pesa ngapi, jiheshimu bwana. Tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wa ile mnaenda kuchagua rais ama MCA ama mbunge ama governor, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Si mnachagua mtu mwenye ako na anajua kufanya kazi, ajenge barabara, ajenge soko, asomeshe watoto, ahakikishe bili yenu ya hospitali inalipwa, ama namna gani? Ama mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake? Ama mnachagua kwa sababu ya kabila yake? Ama mnachagua kwa sababu ya fitina? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio mimi nataka niwaambie wala wanashindana na mimi, nyinyi kujeni na kazi yenu bwana, kujeni na mpango yenu, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Wacha ukabila, wacha chuki, wacha fitina. Ama namna gani? Hawa wananchi wako na akili bwana, wanajua ni nani wa fitina, ni nani wa kazi, wanajua ni nani wa kabila, wanajua ni nani wa kufanya mambo ya wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia wale majamaa vile wanasema ati wanaita huyu ni cousin, huyu ni msaliti, huyu ni adui. Mnataka tuendelee na hiyo barabara? Sio ni siasa chafu ya chuki? Mimi nawaambia wale majamaa, kama hamuna ajenda, wacheni chuki, wacheni ukabila, wacheni kugawanya wananchi. Sisi tumewekwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Na mimi nimesema, sikizeni watu wa Ukambani. Nyuma pale Ukambani ilibaguliwa, ni kweli ama si kweli? Hamukupata barabara, hamukupata soko, hamukupata maendeleo, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nimesema liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, hii Ukambani haitawachwa nyuma tena. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Makaveti, nyinyi mmejiandikisha ndani ya SHA ama bado mnangoja? Mmejiandikisha ndani ya SHA ama mnasikia maneno ya wale matapeli, wale wakora ambao hawajajiandikisha wanasema SHA haifanyi? Nyinyi mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, si ndio? Mimi nataka niwaulize watu wa Makaveti leo, kwa hii vijiji yetu yote hapa, si ukienda kijiji fulani utakuta mama fulani amelipiwa na SHA, na mzee fulani amelipiwa na SHA, na kijana fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ile harambee tulikuwa tunafanya kila siku inafanywa kwa WhatsApp, inafanywa mahali popote, sio mambo ya harambee imeanza kupungua? Mimi nawaambia wale majamaa, kwa sababu wanashinda wakiniambia ati wewe mbona unaongelea mambo ya SHA, kama inafanya uache kuongelea. Mimi nataka niwaambie wao, nyinyi matapeli, nyinyi wakora, nyinyi watu wa uongo, siku ile mtawacha kusema uongo yenu ati SHA haifanyi, ndio tutawacha kusema SHA inafanya. Lakini wakati mnaendelea kusema uongo yenu ya kwamba SHA haifanyi, tutazidi na kuwakumbusha ya kwamba SHA inafanya, na mashahidi ni hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja.